Wa Kisii County Mheshimiwa Bwana Paul Simba Arati. Paul Simba Arati, Paul Simba Arati, wananchi waliamuka Kisii County asubuhi wakakupea kazi ufanye kazi. Gavana wa Kisii County, gavana wa Kisii County Mheshimiwa Paul Simba Arati, wananchi wa Kisii County waliamuka asubuhi mapema saa 11 wakakupea kazi ufanye, ujenge mashule, upeane basari, ufanye kazi ya gavana ile inahitajika. Lakini ile vitina tumeona imeanza pale Kisii County, hata Wakenya wengine wanaendelea kujiuliza, Mheshimiwa Paul Simba Arati shida yake ni nini? Mheshimiwa Paul Simba Arati ati anahire goons wanaenda kurusha kwa watu wengine mawe. Hawa ni Wakenya wanaongea vitu za upuzi namna hiyo tu, ndio maana twakwambia Paul Simba Arati, Paul Simba Arati, popote huko my friend, valia ngozi ya simba, valia ngozi ya simba, fanya kazi ile wananchi walikuchagua. Wachana na hizi kunguni na mende kidogo kidogo, wanaongea vitu za upuzi upuzi, wachana naye. Wewe fanya kazi, wananchi walikuchagua saa 11 asubuhi. Kuna mzee mwingine tumesangaa, kuna mzee mwingine tumesangaa, alipewa CS ya education akashindwa, anaitwa Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu alipewa CS ya education ikamshinda kabisa. Saa hii ndio anatuambia anataka kiti ya ugavana wa Kisii County. Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu, a former CS ya education, alipewa kazi ikamshinda, ndio anatuambia mwaka wa 2027 ati anaenda kuwa kwa debe na chama ya Jubilee. Na kuna mjamaa mwingine alikuwa mwizi. Kuna mjamaa mwingine alikuwa mwizi anaitwa Charles Ondari. Wale walikuwa wanaiba pesa za hospitali ya Kisii County pale. Eh? Hiyo hospitali waliiba pesa na former governor James Ongwae. Wakaweka kwa mfuko. Saa hii na yeye anatuambia anaenda kusimama. Ndio tuwaulize sisi kama Wakenya, wewe former CS Ezekiel Machogu ulipewa kazi ikakushinda. Sasa ni nini sasa hiyo unaanza kutuambia ati mwaka wa 2027 hata wewe utakuwa? Mimi nakuambia my friend, utashangaa sana, utafagiwa asubuhi mapema. Kwa hivyo wewe usishughulike, wewe enda uchunge mbuzi, ulime ngwanse, ulime nsaka na manogu na takataka zingine upeleke kwa soko, uende ukauze, lakini si mambo ya ugavana. James Ongwae, mimi nakuambia wewe ndio unafanya incitement katika Kisii County, na wewe ulipewa miaka yako 10, enda uchunge mbuzi, ulime na nsaga, ulime manogu, ulime mboga zote na takataka zote upeleke soko, uwachane mambo ya ugavana wa Kisii County. Wewe ndio ulikuwa umeandika mjamaa alikuwa anaitwa Charles Ondari, akaiba pesa za Kisii County wakati gavana Simba Arati aliingia akafuta huyu mjamaa. Wewe ukaenda kumwambia ya kwamba ati aende kusimama kiti ya ugavana mwaka wa 2027. Ndio maana tuambie Simba Arati, Simba valia ngozi ya simba bana. Simba valia ngozi ya simba na ufanye kazi. Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote gavana Simba Arati itakustua my friend, fanya kazi. Kuna huyu anaitwa senator, tulimpea kazi akashindwa kabisa. Kazi yake tu ni kurandaranda. Eh? Ako pale Mombasa, ako Garissa, ako Kisumu, ako kila mahali, afanyi kazi. Na kazi yake ni oversight, lakini afanyi. Kazi yake tu ni kupiga mdomo ili aende kulala mgongo wa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i mwaka wa 2027. Mimi nakuambia ng'o. Yale mulikuwa mnatarajia mabaya kwa gavana Simba Arati, mimi nakwambia ukweli. Yale mulikuwa mnatarajia mabaya kwa gavana Simba Arati, hakuna kitu chochote, eh? Hakuna kitu chochote itamstua. Wakisikana na Mheshimiwa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto, gavana Simba Arati wasikane na rais wa hii nchi anaitwa ambaye ni Daktari Kipchirchir, mimi nawaambia mtashangaa na mtaona moto. Hiyo moto mnahitaji, mtaona mwaka wa 20